Amsha nyege za mwanamke umtombe tena kwa hatua hizi tano. Ni muhimu sana. Kuna wanawake ambao wakishatomba bao la kwanza hawana hisia kabisa. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuamsha nyege za mwanamke na kisha uweze kumtomba tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili somo litawasaidia sana kwa wale wanaume ambao wanahitaji kutomba tena mwanamke, ili hali wana mwanamke ambaye wakishamtomba bao la kwanza hahitaji tena kuendelea. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kufanya ili uweze kuamsha nyege za mwanamke na mwanamke aweze kupata hisia kali sana ambazo zitapelekea aweze kuambia anahitaji uweze kunitomba. Hatua ya kwanza ni kwamba hakikisha unapapasa hususan katika titi la kushoto la mwanamke. Unalipapasa, pengine unalinyonya. Titi la kushoto la mwanamke huwa lina hisia kali sana. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo ambayo nakupatia wewe kama unahitaji kuweza kuamsha hisia za mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unapapasa titi la kushoto la mwanamke na pia unalinyonya kwa ufundi. Hii utaona mwanamke anakuambia "Isaac, Isaac, Isaac" kwa sababu ya msisimko ambao atakuwa anaupata. Na pia mbinu ya pili ni kwamba buruzisha mboo katika kichwa cha, yani buruzisha kichwa cha mboo katika kuma mwanamke. Hii itapelekea mwanamke aweze kupata hisia kali zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo pia ambayo inaleta msisimko zaidi. Na pia mbinu nyingine ni kunyonya masikio pamoja na kupapasa nywele za mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inamfanya mwanamke kuweza kupata msisimko mkali zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya au unatumia hiyo mbinu. Na pia mbinu nyingine ya kuweza kumwamsha au kuamsha nyege za mwanamke baada ya kuweza kutaka kumnyegesha tena ni kwamba kunyonya kuma ya mwanamke, lakini kunyonya kwa ufundi zaidi. Pia hii pia ni mbinu ambayo huweza mwanamke kuweza kupata hisia kali zaidi. Na pia mbinu ya mwisho kabisa ni kuchezea uti wa mgongo wa mwanamke. Hii pia ni mbinu mojawapo ambayo inaleta hisia kali zaidi. Haijalishi ni mwanamke ambaye hana hisia kali zozote, lakini endapo kama utachezea kwa ufundi uti wa mgongo wa mwanamke, ni sehemu mojawapo ambayo huwa inafanya mwanamke kuweza kupata hisia. Kwa hiyo utakuwa umemwamsha nyege ambazo zitapelekea uweze kumtomba tena huyo mwanamke. Kumbuka pia kama unahitaji kupata ushauri zaidi pamoja na video za kutombana pamoja na video za kuweza kumwamsha hisia mwanamke kwa ufundi zaidi, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Kama upo nje ya Tanzania utafanya hivyo, lakini kumbuka utapata pia video za kutombana, utalipia shilingi 10,000 ili uweze kujifunza kiundani zaidi, na pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi pamoja na ndoa sahihi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.